Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na kocha mkuu raia wa Ujerumani Sead Ramovic. Sote tunafahamu Sead Ramovic ni kocha ambaye alijiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club akitokea Afrika Kusini, lakini kocha huyu tunaona kwa upande mwingine mara baada ya kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club amekuwa na mafanikio makubwa na kuweza kuifanya klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara. Hivi sasa tunavyoongea, kocha huyu ametimiza siku 85 tokea jiunge na klabu ya soka Yanga Sports Club. Sasa habari kutokea ndani ya klabu ya soka Yanga ni kwamba kocha Sead Ramovic amevunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sababu ni kwamba kocha huyu ameweza kupata ofa nyingine, ambapo ofa hii moja kwa moja inamuondoa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa taarifa kamili ambayo imeweza kuripotiwa ni kwamba kocha Sead Ramovic raia wa Ujerumani ameweza kupata ofa kutokea katika klabu ya soka ya CR Belouizdad inayoshiriki ligi kuu nchini Algeria. Na tunafahamu wote CR Belouizdad ni miongoni mwa klabu kongwe kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo habari hii imeweza kuripotiwa na watu wengi, ambapo inasema muda wote kuanzia sasa Sead Ramovic atajiunga na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria. CR Belouizdad wametuma ofa nono kwa Ramovic na wamekubali kulipa fidia kuvunja mkataba na Yanga Sports Club. Yanga wamekubali kumwachia Ramovic na wamempa baraka zote. Yanga wamemwacha kocha huyo kwa faida, kwani CR Belouizdad wamekubali kulipa pesa ya kuvunja mkataba na fidia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni habari ambayo imeweza kuripotiwa siku ya leo. Na kwa upande mwingine kocha Ramovic na msaidizi wake wataondoka nchini alfajiri ya kesho kuelekea Algeria ili kujiunga na CR Belouizdad. Kwa hiyo Ramovic hatokuwepo kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kengold. Tayari Yanga wameanza msako wa kumpata kocha mpya. Ni rasmi Ramovic anajiunga na CR Belouizdad. Kwa hiyo kwa sasa klabu ya soka Yanga tunaona kwa upande mwingine itakuwa chini ya kocha Abdelrahim Moliani ambaye alikuwa mkurugenzi wa benchi la ufundi pale ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na taarifa za ndani ni kwamba CR Belouizdad wamempa mkataba wa mwaka mmoja na nusu kocha Sead Ramovic na watakwenda kumlipa dola 40,000, ambapo pesa hizi ni zaidi ya milioni 102 kwa mwezi ambazo watakwenda kulipwa na klabu ya soka ya CR Belouizdad inayoshiriki ligi kuu nchini Algeria. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club tunashuhudia kipindi hiki ukiwa ni msimu wa mwaka 2024 2025 wameweza kubadilisha makocha wawili, akiondoka kocha Nabi ambaye kwa sasa naye pia amepata timu pale nchini Libya, huku akija Sead Ramovic kutokea Afrika Kusini ambapo alikuwa akifundisha moja ya klabu ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu pale Afrika Kusini. Na sasa tunaona kwa upande mwingine kocha Sead Ramovic amedumu kwa siku 85 tu na anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa Yanga Sports Club, taarifa za kocha Sead Ramovic kuweza kuondoka, kwa sababu kocha huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba Yanga Sports Club ni klabu yenye mafanikio makubwa na ndio maana alijiunga na klabu hii, lakini amepata ofa kubwa, ofa hiyo ambayo inamfanya kuondoka ndani ya klabu ya soka Yanga, lakini ameweza kuwatakia kila la heri mashabiki wanaoipenda Yanga Sports Club sambamba na viongozi na wachezaji wa klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo tuambie kuondoka kwa kocha Sead Ramovic ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ukiwa ni mdau wetu wa nguvu, taarifa hizi umezipokea vipi? Toa maoni katika comments na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.